Wafanyabiashara wadogo wadogo mkoani Dodoma wametakiwa kuendelea kuondoka katika maeneo yasiyokuwa rasmi, badala yake kwenda maeneo rasmi kwa ajili ya kuendesha shughuli zao. Akitolea ufafanuzi suala hilo wakati akizungumza na FM News, kaimu mkuu viwanda na biashara mkoani humo Mohamed Msangi amewataka wafanyabiashara kuondoa dhana ya kutofahamu maeneo rasmi ya kufanyia shughuli zao, na hapa anasema:
Kila mfanyabiashara, kila Mtanzania, hata asiye mfanyabiashara anafahamu kwamba Rais alielekeza tangu mwezi wa 9 mwaka jana kwamba wafanyabiashara wasio rasmi wanaofanyia kazi zao maeneo ya barabara, mbele ya ofisi za serikali na mengine yote yasiyokuwa rasmi wapangwe. Na jukumu la kuwapanga lilitolewa kwa vyombo tofauti tofauti. Walielekezwa kwa mikoa, wakuu wa mikoa nao wakaelekeza walio chini yao, na hao nao wakatuelekeza sisi watendaji kwamba tuhakikishe kwamba watu hawa wanapata maeneo mazuri kwa ajili ya kufanyia biashara tofauti na ilivyokuwa. Kwa hiyo dhana ya kwamba hakuna asiyefahamu kwanza si sahihi.
Aidha, Msangi amesema kufuatia agizo la mkuu wa mkoa Rosemary Senyamule, idara hiyo imeshiriki vyema katika kuhakikisha inatoa matangazo kuhusu kuondoka kwa wafanyabiashara hao.
Muda wa kuhama kutoka maeneo yao umefika, na umefika baada ya ukamilishaji wa soko la Wamachinga lililoko Bahi Road, soko ambalo linachukua watu zaidi ya 3,000. Kwa hiyo kilichofanyika, tulipewa agizo na ofisi ya mkuu wa mkoa kuanzia tarehe 28, 29 na tarehe 30 ya mwezi uliopita, wafanyabiashara hawa waondoke. Walitangaziwa wenyewe waondoke katika maeneo ambayo walikuwa wanafanyia kazi, waende sasa kwenye maeneo mapya yaliyoandaliwa kwa ajili yao. Kwa hiyo ukiangalia tangu tupewe tamko hilo ni takriban wiki 2 sasa. Walipewa siku 3 na sasa ni zaidi ya siku 10 tangu ile siku ya mwisho ipite.
Fredrick Mbaruku, DMC TV.